الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran, Surat Ar-Rum. Nafika aya ya 33 34. Baada ya kueleza aya thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Leo inshallah tutaanza hapa liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Darsa ya jana mnakumbuka bila shaka mahala tulipofika. Sasa hii aya liyakfuru, hii lam wamekhtalifiana ulama wa nahw, wataalamu wa nahwi wamekhtalifiana hii lam gani? Lam hii inaitwa lam at-ta'lil, waqila hiya lam al-amr, na wengine wanasema hii lam ni lam al-amr. Na maana ya kukhtilifiana ikhtilaf ndogo sana kutokana na fani ya lugha ya Kiarabu, kwa sababu wamekubaliana umma wote wataalamu duniani kwamba hakuna lugha inayofikia lugha ya Kiarabu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akahitimisha vitabu vyote na mitume wote kwa kumleta Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akhirul anbiya wal mursalin, mwisho mtume na mijumbe. Na mazal ni mwisho, anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hii ummat Muhammad ni awakhir dunia, akhir dunia, ni mwisho wa dunia. Na anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kuna mazingira mengi yatotokea na kipande kikubwa sana tofauti na nyuma. Nyuma inaweza kwa mitume wengi wakawa wakati mmoja sehemu mbalimbali, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye wa mwisho na mazingira mengi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa muujiza kubwa sana, hakupewa mitume yoyote muujiza kama alivyopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Ibrahim, mitume wote wanapewa muujiza, lakini hakupewa muujiza kama ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza yao mitume yote ina wakati inakatika, wakiondoka na ile muujiza inaondoka. Kama mfano Nabii Isa alayhi salam kapewa muujiza ya kufufua maiti na kutibu ugonjwa aina yoyote ambaye haitibiki kwa wakati huo, lakini alipoondoka muujiza ile imeondoka. Nabii Musa kapewa muujiza ya bakora, alhasili vile vile muujiza ile alipoondoka na Muujiza vile vile imekatika. Lakini Nabii Muhammad kapewa muujiza ilmu. Nabii Muhammad kapewa muujiza ya ilmu, na msingi wa ilmu yote duniani ni Qur'an. Hakuna mtaalamu yoyote anayevumbua jambo akaona mimi kusema kweli sasa hivi pahala pa kuenziwa kwa sababu nivumbua jambo fulani, maana kisayansi. Ukija ukitazama Qur'an imeshatangulia, nafahamu. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu ni lugha kubwa sana, na mtu atasoma mpaka mwisho wa kusoma, hata ikiwa anafahamu gani, lakini hafiki mahala popote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutueleza idha massa al-insana dhurrun da'u rabbahum
إذا
wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum, au sio? Alafu munibina ilayhi, maana watu wote wamelala sana, watu wote wamelala.
منيبين إليه.
Qur'an inatukumbusha msilale, tahadharini na usingizi, itakupelekeni pabaya. Wa idha massa al-insana dhurrun, hawazunduki kabisa, hawaamki mpaka wapate maafa makubwa. Maana wamelala kutokumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamjua, lakini wengine wanamjua, anajua kama kuna Allah akaniumba na akaumba ardhi na anatoa riziki na nini, lakini kabisa hatekelezi amri yake. Kwa hiyo pia kalala. Na wengine ndio wamelala kabisa kabisa, inafika hadi ya kuwa astaghfirullah, wanamkanusha hasa, wanatumia neno nature, au sio? Nature, nature. Allahu akbar. Basi hii ni usingizi mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungua kwamba lakini akija kipata maafa makubwa, yuko nyumbani kwake pale, unafahamu, yuko ndani katika chumba chake, anakuja ikiwa yuko usingizini au yuko macho, kuja kutazama nyumba ya shawaka yote, moto inazunguka kila upande. Hapa usingizi yote itakutoka, utamjua Mwenyezi Mungu sasa hivi. Nakumbuka durusi tulizopitia. Da'u rabbahum, hapa ndio watamwomba Mola wao na watamjua, watatoka kwenye usingizi. Halafu nasema nini? Munibina ilaihi. Maana ya munibin ni kuwa wanamtegemea, wako karibu kabisa, wako karibu, maana yake anamtegemea kwa kila kitu pale, maafa yote yale anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, anamtegemea ile usingizi wote, kusahau kote pale, kashamka. Yote haya tulipita kwa ufupi. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii pia, ikiondoka ile madhara, wewe ukimjua pale utamjua Allah subhanahu wa ta'ala na utamuomba, na halafu atakuondolea madhara iliyokufika na utafika mahala pazuri pa amani. Allahu akbar, atarejea tena kuliko ile ya zamani. Ndiyo tabia ya binadamu, ndiyo tabia yake, kwa sababu ile fitra kaipoteza. Sasa leo katika darsa yetu hii, kwa nini akarejea tena? Atafanya kazi gani kurejea ile? Allah subhanahu wa ta'ala kashakusalimisha na maafa yale. Ikiwa kwenye ndege umpata usalama, ikiwa baharini umpate usalama, ikiwa moto umpate usalama, maafa yoyote ile uko katika usalama. Liyakfuru, hii lam wanasema lamu ta'lil, maana hii kufuru ni balaa kubwa na ila kubwa sana. Ni Allah subhanahu wa ta'ala akaeka hii lam liyakfuru, ni ya hatari sana. Khalafu waqila hiya lamu al-amr, wataalamu wengine wasema hii lam ni lam ya amri, amri lakini ya ndani yake kuna uhuru fulani hivi. Khilafu ndani ya amri hii kuna tahdid, makaripio makali sana, unafahamu, na makaripio makali sana hiyo lamu hiyo na makaripio. At-tahdid khalafu walwaid, kuna makaripio na khalafu maagano ya hatari huko mbele. Liyakfuru na khilafu hapa, asli ya hii neno asli yake yakfuruna, lakini nun imeondolewa pale. Jamani, fani ya ni mazito haya, lakini inabidi kidogo wanayetusikiliza sio nyie tu peke yenu, mazali na asli yake kuna nun pale. Sheikh Ramadhan upo? Lakini nun hiyo imeondolewa, nun hiyo imeondolewa, ile nun asli yake ya kufuruna, lakini nun imeondolewa. Na ikiondolewa nun ni alama yake inakuwa nasb. Kuna nasb, kuna khafdh na kuna rafa. Unafahamu? Asli yake nun ikaondolewa ile nun kwa makadirio ya khafdh. Khafdh bi an mudhmira, kwa sababu kuna an, inna wa anna, akhawat inna, hizi harfu sita hizi kazi zake za harfu sita ni nasb, na ina change kabisa. Kuna mubtada na khabar. Ikiingia harfu hii inna inachafua,
Naam.
inabadili. Mathalan, mfano unasema Zaidun qaimun, Zaidun qaimun, Zaidi kasimama. Hii inaitwa mubtada wa khabar. Ile Zaidi inapata dhamma na qaimun inapata vile vile dhamma, lakini ikiingia an inachafua sasa. Inna Zaidan qaimun, badala ya kupata ile dhamma inapata fatha. Ushafahamu? Sasa hapa kuna an mudhmira imejificha, haikutiwa humu, lakini kazi imefanya, imeondoa nuni. Liyakfuru bima, ile yakfuru peke yake, yakfuru fi'l mudari' mansubun bi an mudhmira, ni fi'l mudari' ile yakfuru ni fi'l mudari', na fi'l mudari' ni kitendo kinachokuwa inakwenda mbele tu, hairudi nyuma. Na fi'l madhi ni kitendo kilichokuwa kinatoka huku asili yake nyuma mpaka mahala ulipofika wewe, na mudhari pahala ulipo wewe, khilafu inakwenda mbele. Inafahamika vizuri ya? Sasa hii an mudhmira iko kati ya lam na ya, lakini mudhmira imeondolewa, lakini kazi yake inafanya bado, na kazi iliyofanya ni kuondoa ile nuni ile ya la liyakfuruna, imeondoa ile nuni, yeye imeondoka, na halafu kazi yake vile vile imeondolewa. Sisi tukitaka kuingia kwenye fani hii, darsi yetu ni hiyo tu, lakini hapana, tutadokoa dokoa kidogo ili tupate inafahamika. Hii an mudhmira inakuwa baada lam, inakuja lam ndio ile an mudhmira ipo pale, lakini imeondolewa. Liyakfuru wa bima, hii bima inakuja bima mutaalliqani biyakfuru, hima bima mutaalliqani biyakfuru, wa jumlatu atainahum sila, jumla yake ile atainahum ni sila. Fatamatta'u, hii fatamatta'u liyakfuru bima atainahum fatamatta'u, ile fa inaitwa fa atifa, inaunganisha maneno iliyotoka, inachanganya na maneno nyingine itakayokuja. Na maana ya atifa inachanganya kitu na kitu, kama jaa Zaidun wa Amrun, alikuja Zaid pamoja na Amr, ukatia wao pale. Sasa hii atfu ziko nyingi.
Hata atfu ziko vile vile, harfu zile hurufu kama tulizotaja juzi. Watamattau, hile tamattau hasa ni fi'l amri ile. Fatamattau, fa ile ni atifa, na tamattau ni fi'l amr. Walfau fi jawab al-amr, wa sawfa harf istiqbal, ile inakuja sawfa, sawfa, fasawfa, ile fa istiqbal. Ile fa ya mwanzo ni nini? Fa ya atifa. Fa ya pili inaitwa fa istiqbal. وسوف حرف استقبال، وتعلمون فعل مضارع. تعلمون ile ni fi'l mudari' marfu' inatiwa dhamma. Fi'l mudari' dasturi yake inatiwa dhamma. Walwawu fa'il. Ta'lamun, fasawfa ta'lamun. Ile ta'lamun ni fi'l mudari', na fi'l mudari' lazima ipate fa'il. Fa'il yake ni ile wao. Ukisema ta'lamu, ya'lamu, lakini ukisema ta'lamuna inakuja fi'l mudari', wao yake, wao ndiyo fa'il yake. Liyakfuru bima atainahum, lam tushajua ni inafanya kazi gani? Fatamatta'u, qala lihaulai alladhina ya'rifuna anna Allah fi waqti alladhina ya'rifuna Allah fi waqti shidda. Sasa wale watu wanaimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa shida, lakini wakati wa raha hawamjui. Wayakfuruna bihi, na wanamkanusha, fi waqti raha, wakati wa raha. Watu hawa akfuru ma shi'tum, basi fanyeni hivyo mnavyotaka nyie, fanyeni. Maanake nini? Tahdid, fanyeni. Ukfuru ma shi'tum bima atainakum min ni'am, tulikupeni neema na starehe na nini, halafu kamsahau kamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi endeleeni nayo. Sasa hii inakuja kwa sigha ya Sheikh Ramadhan, inakuja kama amri, lakini haina maana ya amri ufanye hivyo. Sasa Sheikh, watu wengi hata aqida watu wanaijenga kwenye mahala sipo. Sasa hapa unaweza ukamwambia mtu mnagombana, sasa mmoja kamkosa mwenzake, tuseme mfano mzee kagombana na mtoto wake.
Sasa yule mzee kutokana na maudhi yale yanayotokana na yule mtoto wake, akamwambia, bwana, mimi sitaki hata kukuona hapa nyumbani, usije kabisa. Sheikh Ramadhani upo? Sasa wewe ikiwa moyo wake yule mtoto, ikiwa moyo wake ana maradhi na mtoto mkorofi hana kheri, mtoto huyu atayechukulia yale maneno ni amri na akafanya vituko kwenda sije pale na kwenda kugombana na halafu akatoa hoja iliyokuwa hoja ya kueneza kwamba mimi babangu kanifukuza na hana haja na mimi. Sijui inafahamika. Sasa huo ni upotovu mkubwa sana, na upotovu wa kielimu, si ya kijinga. Maana mtu akipotea kwa njia ya elimu na hatari zaidi kuliko kupotea kwa njia ya ujinga. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa anavyotuambia, liyakfuru bima atainahum fatamatta'u. Endelea. Sasa hii ni amri ya kupewa wewe ruhusa uendelee nayo hayo. Itaingia akilini Sheikh? Sasa mambo kama haya tutagusia kidogo ili tupate kufahamu. Ili tupate kufahamu. Yapo ikawa tunatoka nje ya mada, lakini hatutoki kwenye nje ya mada. Tunatoka kuweka uhakika wazi. Mwenyezi Mungu anakwambia ujuhu yawmaidhin nadhira, katika akida hii nyuso siku hizo, siku ya manake ujuhu yawmaidhin nadhira. Kuna watu wengine hii aya wamepeleka peponi, ushaingia peponi. Ushafahamu hii aya katika akida wanaipeleka peponi, ushafika peponi. Ujuhu yawmaidhin nadhira, nyuso siku hizo ndiyo mwenye kuona, ila rabbiha, kumwona Mola wake. Sasa shekhe, haingii akilini, haikubali akili wala haikubali lugha. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza kabisa an-nadhar haiji lilwujuh, mtazamo kuona kitu si kwa uso shekhe, ni kwa macho. Laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala kasema uyunun yawmaidhin nadhir, hapa itakuwa hoja utapata, sio? Umefahamu?
Naam.
Lakini anasema ujuhu, nani anaona kwa uso Sheikh? Ha? Ha? Ujuhu yawmaidhin nadhira, Nadhira. Halafu hii tumeeleza, lakini kidogo tu ili tufahamu malengo, tuzame katika Qur'an. Qur'an ni kitabu kitukufu, inatumia lugha ambayo haina shaka mahali, ni kitu inakuletea kitu kwa mukhtasar. Aya moja unaweza ukaisoma wewe maisha yako. Ni kitu muujiza mkubwa sana kitabu hicho, na kila ukisoma ukizama ndiyo kabisa unaona hujafika mahala popote. Halafu ukitazama ile neno liko wazi kabisa, wazi kabisa, kwa sababu hii aya hii ni ayat mutashabihat, na maana ya mutashabihat unaipeleka popote unapotaka wewe, lakini ayat mutashabihat inadhibitiwa na ayat muhkamat. Ayat muhkamat huwezi kuipeleka pahala pawili au patatu hata siku moja, lakini mutashabihat unaweza kuipeleka unapotaka wewe, lakini hapa unapotaka wewe utakwama, utazunguka pale pale tu. Ukienda mbele zaidi itakusuta, ukienda mbele tu itakukatalia. Kwanza hapa hapa an-nadhar haiji kwa uso, sio no. Sheikh Ramadhan upo? An-nadhar haiji kwa uso Sheikh. Huwezi wewe ukamuona leo, namuona Saidi leo, nilimuona bana kwa uso wangu. Ina dhauq, ina utamu ile lugha eh? Lakini ukimwambia leo Saidi bwana, nilimuona mimi tukazungumza naye, nilimuona hasa kwa jicho langu au kwa macho yangu. Hapa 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 itakusuta hapa hapa. Ukienda mbele kidogo ndio utakwama kabisa, kwa sababu ile Qur'ani na mizania ile ina wujuhu yawmaidhin nadhiratun ila rabbina ila rabbiha nadhira wa wujuhu yawmaidhin basira wa wujuhu yawmaidhin basira, na nyuso zingine zina majonzi na hasira kubwa sana na huzuni ambaye haina mfano. Maana ya basira, tadhunnu an yuf'ala biha faqira, wanataraji kwa kupata uhakika ya kupata mambo ambayo yanavunja migongo ya fiqar. Unajua maana ya nini? Maana wanataraji adhabu, naye ni jahannam. Aya hii haielezi uko ndani ya pepo, uko bado, lakini ukisema ujuhun yawmaidhin nadhira, ay muntadhira, inangojea ila rabbiha, wanangojea kutokana na Mola wao na kuingizwa peponi baada ya kuingia peponi. Na nyuso zingine kuna fahamu inangojea kitu ambacho kinawavunja migongo yao, maana ni adhabu na ni jahannam. Utakuta shafahamika vizuri eh? Hiyo moja. Pili, hii ikiwa hutaifahamu Peleka kwenye muhkimati. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Hiyo huwezi kuipeleka pahali popote shekhe, ina maana moja tu. Nafahamika vizuri ya? Sasa amri hii aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tu'tabir katika mfumo wa maisha yetu katika dunia kwa vyovyote vile. Leo ikitimia hii lugha hii, akikupa mtu habari au amri, kuna habari na amri. Leo wewe umemudhi mfalme, ite unavyotaka, ukisema mfalme, ukisema raisi, ukisema, lakini umemudhi leo rais wa nchi, ulimkera, halafu akwambia utaniona mimi au nitakuonesha mimi. Wewe ufahamu wako ni kwamba kumuona kwa uso, kwa macho, Sheikh, hupati usingizi wala hujui mahala pa kwenda kujificha. Rais akwambia hivi, akwambia unamkera, halafu anakwambia nitakuonesha mimi, au asikwambie hivi, anakwambia fanya unalotaka. Hali ya kuwa ni rais tu, unafahamu yeye wapi rais na Allah wapi? Wewe utaelewa vipi? Akikwambia namna hivi utakwenda kujitokeza na tumbo lako tena pale na nini kwenye itakuwa wewe huna hofu kabisa, maana yake inaingia akilini jamani. Basi hizi awamir zote zinakwenda mpaka kwenye familia. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha adabu watoto, namna ya kukaa na wazee wao na kuchunga zile awamir, zile amri na maneno ya mzee. Sio akikwambia mzee wako leo sitaki kukuona mia hapa, usije nyumbani, amri ile ukaifuata na ukatoroka ukenda, halafu ukajenga hoja yako wewe kwamba mimi bwana mimi bwana babangu kanifukuza au mamangu kanifukuza. Wewe ni upumbavu wa kiasi gani wewe? Sijui umenifahamu. Nyenyekea, uitengeneze amri ile mpaka itengenee, uwe katika usalama katika maisha yako ya kidunia na huko uendako. Usio mpumbavu ya kielimu. Kuna watu wengine kama nilivyokuambia na shekhe, unafahamu vizuri ya? Usiwe ilmu unasoma halafu ilmu ikawa tena haikusaidii chochote isipokuwa inakuangamiza. Elimu inatakiwa elimu ya kukusaidia, si elimu ya kukangamiza. Elimu ya kukangamiza ndiyo kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia fatamatta'u. Tamattu bwana ni kitu cha starehe sana.
Akikwambia mtu bwana starehe, endelea na starehe yako. Ukiwa una akili kweli utaendelea na starehe yako, lakini je, pana usalama baadaye? Liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun, mtajua nini sasa akili yako itakupeleka uifahamu wewe. Hata ikiwa una ilmu ndogo utafahamu nini hapo? Akwambia fatamatta'u fasawfa ta'lamun.
Endelea
Fasawfa ta'lamun. Maana fatamatta'u fasawfa ta'lamun, sa'unzil bikum ma la tatasawwarun. Fatamatta'u fasawfa ta'lamun, maana yake ni hivi, nitakuteremsheni mambo ambayo hamjafikiria hata siku moja. Maana nitakupeni adhabu, nitakutieni adabu. Hiyo adabu, hiyo adhabu haikujii kabisa katika fikira yenu kama mtapata hiyo adhabu. Wama la tatawaqaun, na kitu ambacho hamtegemei kama ni hiyo malipo yake. Ndiyo maana yake, usijepeleka maana pahali pengine.
Umeruhusiwa.
طبعا هذا الوعيد للذين يعودون إلى كفرهم. Maagano haya ni wale watu ambayo wanaerejea mara kwa mara makosa yao na ukafiri wao na maasi yao. Wakati mwingine mtu anaweza kapata maafa ukamwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala akakuokoa, akishakuokoa tu pale unarejea tena. La, hiyo ni hatari zaidi, hatari zaidi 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 zaidi. Sasa wewe unamchezea, unamdanganya Mola wako. Unaweza kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, ukamkhadaa Allah subhanahu wa ta'ala. Akili yako iko wapi? Utamdanganya Allah. Wayunkisuna ala ruusihim وربما yauduna ila sharri mimma kanu alayhi qabla alkaritha. Na watu kama hao wabaya, watu mbaya, hata ikiwa mtu ukamwona na elimu namna gani, huenda akirejea kwenye ile karitha ile, baada ile karitha, baada ile matokeo yaliyotokea, ukamwomba Allah akakuokoa, basi huenda siku nyingine ukarejea ukafanya makubwa zaidi kuliko yale. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuhadharisha, na hii ni muhimu sana. Usione aya inakuja kwa nyepesi nyepesi hivi, ukisoma nyepesi nyepesi, lakini kuna mambo ambayo kama mnakumbuka huko nyuma, tabia ya albashar, tabia ya binadamu, tabia yake yu binadamu, vituko vyake, mambo yake. Baada ya kutupa Allah subhanahu wa ta'ala uhuru, kuna vituko inafanyika, anaifanya yeye mwenyewe, anatengeneza yule binadamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anajua Na ndiye anatuhadharisha. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kakupa amri hii, sio amri ya kuitekeleza. Mzee wako kakupa amri hii, sio amri ya kutekeleza. Mfalme akikupa amri hii, sio amri ya kutekeleza, ni amri ya kutengeneza. Ikiwa utaifahamu hii amri hii aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tumeanza kueleza hata kwa njia ya lugha unafahamu, basi uwe makini katika kuitengeneza, na ukiitengeneza unajitengenezea nafsi yako. Na ikiwa unakosana na rais wa nchi, unamuudhi na akakwambia maneno kama haya mazito, inatakiwa utengeneze, upinde kweli kweli, uhangaike, uende ukawatafuta wale watu waliokuwa karibu naye yule rais, akutengenezee mambo yako na akusamehe na uishi kwa usalama. Na ikiwa mzee wako unachuana naye, mzee wako unagombana naye, ukamuudhi, akakwambia maneno mazito kama haya, amri hii inatakiwa uitengeneze ili kwa maslahi yako wewe mwenyewe.
Kuitekeleza.
Sheikh Ramadhan upo? Na yote haya ina manfaa na sisi, lakini sasa sisi hatuna habari naye. Tunasoma Qur'ani, tunahifadhi na nini, lakini hatujui maana yake. Kuna mambo adhimu ndani ya Qur'ani.
Naam.
Naam, wakati imefika. Kuna suala? Niko suala?
Njia somo.
Ha?
Njia somo.
Sema.
Hii taalili shekhe, ni kama tuseme mtu anaweza kutafsiri yakfuru bima atainahum, ili wakufuru kwa kile tulichowapa.
Ile illa yenyewe, ile kufuru ni illa, ni ukasoro na ni illa kubwa sana, inafahamika.
Yes.
Nilikuwa nataka ni kidogo.